Tukirudi kwenye swali lako bwana, ni kweli kwa siku za hivi karibuni hatujakuwa na matokeo mazuri kwenye dabi. Tumekuwa tukipoteza. Takriban mechi tatu mfululizo hatujapata matokeo ya ushindi Simba Sports, of which sio hali ya kawaida na sio matokeo mazuri kwa Simba Sports. Na sisi kama Simba yanatukera na kutumiza na yanawanyong'onyesha mashabiki wetu. Lakini this time around tumejipanga vema kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo huo. Tumejiandaa vyema kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri katika mchezo huo. Tunafahamu na kuelewa ya kwamba haitakuwa rahisi kutokana na ubora wa mpinzani wetu, lakini tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Tumefanya utafiti wetu tukaona tulikuwa tunakosea wapi katika michezo yote iliyopita, na tumeongeza ubora kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo tunaamini mechi ya tarehe 19 tutakwenda kufanya vizuri insha Allah. Muhimu tu wanasimba waje kwa wingi katika mchezo huo, waondoe wasiwasi na unyonge. Tumejiandaa na kujipanga vizuri, na imani yetu ni kwamba tutapata matokeo mazuri siku hiyo. Wanasimba wasiwe na wasiwasi wa aina yoyote yale. Kwa maandalizi tuliyofanya, tunaamini kabisa tarehe 19 tutatakata insha Allah.
Vipi kuhusu kambi, itabadilika kambi kuelekea mchezo huo?
Kwa sasa kambi inabaki kuwa hapa hapa. Kama kutatokea taarifa nyingine yoyote tutawajulisha.
Msemaji mwenzako wanayemwita mtabiri yanasema ameuona.
Mimi kwanza sina mwenzangu nchi hii, niko peke yangu.
Upo peke yako. Msemaji wa timu pinzani
Rafiki yako. Sasa matokeo anayo.
amesema dakika ya 70 upande ule mmoja hauna mtu.
Tusubiri tarehe 19.
Kwani sio rafiki yako?
Umesema mwenzangu.
Ila ni rafiki yako.
Sina mwenzangu. Unajua wakati tupo wadogo, mama yangu ilikuwa ukiwa unashtaki, sasa mama mwenzako Mwanaheri, anakuambia koma wewe, sio mwenzangu yule. Kwa na mimi nimeichukua hapo, sina mwenzangu.
Hauna mwenzako.
Sina mwenzangu.
Ila una rafiki yako.
Marafiki nao, wewe mwenyewe mshikaji wangu sana tu.
Kwa hiyo yeye anaposema kwamba matokeo anayo kama
Tusubiri tarehe 19. Ndio tutajua mbivu na mbichi. Tarehe 10. Mimi mwenyewe matokeo sina. Kwa tukutane tarehe 19 tutajua mbivu na mbichi.
Ahmed, inakuwa ni dabi ya pili kwa kikosi hichi kucheza. Inaweza ikawa ina faida yoyote kwamba wachezaji wameshaondoa ile pressure ya dabi ya Kariakoo?
Nadhani hii ndio ina pressure zaidi. Watu waenda kula, fanyeni muondoke.
Sema semeni muunge.
Fanyeni muondoke, muda wa kula.
Msemaji makundi.
Nadhani hii ina pressure zaidi kwa sababu hii ni ya point, na ukipoteza maana yake ni kwamba unajiwekea mzigo mzito. Kwa hiyo wameshaanza kuzoea pressure, na kwa mfano mechi ya juzi ya Coast, sare tulipata ile walifeel lile joto la pale uwanjani. Kwa hiyo naamini inawasaidia kwa namna moja ama nyingine kurejea katika utulivu na kuipigania Simba kupata ushindi.
TV3, TV3, game on.